Wajumbe wa Bunge Maalum wameshauriwa wajadili hoja za rasimu iliyowasilishwa bungeni badala ya kuendelea kujadili watu. Rai hiyo imetolewa na mwakilishi wa taasisi za elimu Dr. Tulia Ackson katika kikao cha bunge hilo kinachoendelea mjini Dodoma. Wajumbe hao wameaswa wasiruhusu vijembe na matusi vivuruge mchakato wa upatikanaji wa katiba mpya, kwani lugha chafu inakiuka kanuni walizojiwekea wenyewe.
Mwenyekiti, ningeshauri kama wajumbe wataridhia kwamba watu tunaposimama tujadili rasimu kuliko watu, kwa sababu hatutaweza kuiandika katiba kwa mjadala wa watu. Nadhani mambo mengi watu wameyasema kuhusu watu wengine, na nadhani wamewasemea na wengine ambayo walitaka kusema. Kwa hiyo nilikuwa nashauri Mheshimiwa Mwenyekiti, tujikite kwenye kutengeneza sasa hii katiba inayopendekezwa ambayo ndio itakayoenda kwa wananchi, na kama ambavyo imesisitizwa kwamba itakuwepo, ni kweli itakuwepo, lakini kwa kutengenezwa, haitakuwepo kwa kuto kutengenezwa.
Dr. Ackson pia amependekeza marekebisho katika rasimu yatakayowapa wananchi fursa ya kumshtaki mtu au chombo ambacho anahisi kitavunja katiba katika Mahakama Kuu.
Napendekeza ibara ya 9 inayohusu hifadhi ya utawala wa katiba iongezewe ibara ndogo ya 3, ili kwa sababu tunaongelea hifadhi ya katiba, kila mwananchi ambaye katiba inamhusu apewe basi mamlaka ya kuweza kwenda kuiwajibisha aidha mtu binafsi au chombo chochote ambacho kitakuwa kinavunja katiba. Kwa hiyo napendekeza iongezeke ibara ndogo ya 3 ambayo itakuwa inasema mtu yeyote anaweza kufungua shauri katika Mahakama Kuu iwapo ataona kuwa katiba hii imevunjwa au inavunjwa au inaelekea kuvunjwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, sababu yangu ya kuleta pendekezo hili ni kwamba kumekuwa na malalamiko mengi kwamba mabadiliko ya katiba ya Zanzibar yamevunja katiba ya Jamhuri ya Muungano, lakini hakuna mtu ama chombo ambacho kilichukua hatua ya kwenda kwenye mahakama ambayo imeanzishwa na katiba ya Jamhuri ya Muungano, ambayo kwenye ile katiba inaanzishwa mahakama maalum kwa ajili ya katiba. Kwa hiyo hakuna mtu aliyeenda kule na ingeweza kuonekana kwamba katiba haijasema nani anaweza kwenda. Sasa hapa ni mtu yeyote anaweza. Kwa hiyo kishaona mtu au chombo chochote kinavunja katiba ya Jamhuri ya Muungano, utaweza kuwa na mamlaka ya kwenda mahakamani kwa ajili ya kutoa dukuduku lako au kushtaki ili huo uvunjifu wa katiba usiendelee.
Pamoja na wajumbe kuambiwa wachunge ndimi, kauli zilizotolewa na baadhi yao leo zilimlazimisha mmoja wao Rashid Mtuta aombe mwongozo kuhusu kile alichokiita lugha ya maudhi iliyotolewa na mjumbe mwenzake.
Mheshimiwa hapa wakati anazungumza ugumu wa serikali tatu, lakini mwishowe akasema tuna wazimu. Sasa hili tuna wazimu mimi najua ni tusi. Kwa hivyo kama tumefika mahala tunasema tuachane na lugha za matusi, basi kwa upande wowote ule sidhani kama itakuwa ni sahihi kuendelea kutumia lugha hizi.
Kufuatia ombi hilo, makamu mwenyekiti wa Bunge Maalum Samia Suluhu Hassan alimwomba mtajwa afute kauli yake ili mjadala wa rasimu uweze kuendelea.
Tumekuelewa. Mheshimiwa Rweikiza, futa wenda wazimu. Uungwana tusema hilo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeuliza tunashabikia hii kitu, tuna matatizo gani? Tuna wazimu?
Ni kweli. Tunakushukuru Mheshimiwa Rweikiza.
Lakini kama limemkera nalifuta neno hilo.
Tunakushukuru Mheshimiwa Rweikiza.
Bunge hilo limeendelea leo huku wajumbe wakitoa mitazamo yao kuhusu sura ya kwanza na ya sita ya rasimu ya pili ya katiba.